Mambo vipi, mambo vipi? Profitable Garden, nikukaribisha sana katika siku yetu ya leo. Nikukaribisha sana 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 katika siku yetu ya leo tena. Na leo tutakuwa tukiangalia somo muhimu sana katika safari yetu ya mafanikio. Somo letu la leo litakuwa linasema biashara ya mayai. Biashara ya mayai. Biashara ya mayai, jinsi mradi wa bustani na kuku unavyoweza kukupatia faida. Jinsi mradi wa bustani na kuku unavyoweza kukupatia faida. Hicho ndio kitu ambacho tutakuwa tunaangalia siku ya leo. Nikaribishe sana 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 sana. Umeendelea kutufuatilia. Sisi tuna program yetu maalum kabisa inaitwa Rich Home Garden. Tunasema eat fresh make cash. Eat fresh make cash. Nikukaribishe sana. Hakikisha unafuatilia kipindi hiki mpaka mwisho, na mwisho nitakupatia zawadi. Katika somo langu la leo nitajikita zaidi kuangalia swala zima la mayai. Tunapokuwa tunafanya mradi wa kuku, tunapokuwa tunafanya mradi wa bustani, sehemu kubwa zaidi tunatamani kupata faida. Sasa leo katika somo letu tutaangalia faida au biashara ya mayai, lakini kikubwa zaidi tutaangalia uhusiano kati ya kuku na bustani kwenye kipengele cha mayai. Uhusiano kati ya kuku na bustani katika kipengele cha mayai. Ukiangalia katika biashara zote kwenye kuku, sisi Profitable Garden tumekuwa Profitable Farm kupitia programu yetu ya Kuku Uchumi, tumekuwa tukiamini na tukijifunza kwamba kuku ana biashara 20. Kuku ana biashara 20. Sasa katika hizi biashara 20 za kuku, tunaweza kukwambia biashara mama, biashara kuu ambayo ina meza biashara zingine zote ni biashara ya mayai. Kwa huwezi ukazungumzia kuku usipozungumzia mayai. Lakini moja kati ya kitu ambacho ninaamini watu wengi hawakijui ni aina gani ya mayai tunayozungumzia. Kuku ana biashara ya mayai, lakini kuna aina gani ya mayai? Aina ngapi za mayai? Kuna aina kubwa mbili za mayai. Mayai ya chakula na mayai ya kutotolesha. Kuna mayai ya chakula, lakini pia kuna mayai ya kutotolesha. Sasa leo sitajikita sana katika kudiscuss aina ya mayai, lakini kabla sijaenda mbali zaidi, tunapozungumzia mayai ya chakula, manake ni yale mayai ambayo yanafaa kwa ajili ya chakula. Yana sifa kubwa tatu. Sifa ya kwanza, yawe na kiini cha njano. Sifa ya pili, yawe yana ladha, na sifa ya tatu, yawe yana harufu. Lakini tunapozungumzia mayai ya uzalishaji, haya yana sifa 12. Yana sifa 12. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hakuna vifaranga kama hakuna mayai.